Duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Yesu mwema,
Utusamehe dhambi zetu, tukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Matendo matano, matendo ya utukufu. Mama Bikira Maria alivikwa taji mbinguni. Tumuombe Mungu atujalie kudumu katika njia njema.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu,
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe.
Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Yesu mwema,
utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, uongoze roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako.
Salamu Malkia,
mama mwenye huruma,
uzima, tulizo na matumaini yetu, salama.
Tunakusihi ukimbilie hapa sisi wana wa Eva,
tunakulilia
tukilalamika na kuhuzunika
kwenye bonde la machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako ya huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. Ee mpole, ee mwema, ee mpendelevu Bikira Maria. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujalie ahadi za Kristo.
Tuombe.
Ee Mungu
Maria yetu,
uangalie kwa wema
watu wanaokulilia,
na kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye kukosa na kosa,
mzazi wa Mungu,
na ya Mtakatifu
Yosefu mtoto wake, na ya Mtakatifu Petro na Paulo mitume wako,
na ya watakatifu wote, usikilize kwa huruma na wema sala tunazokutolea kwa wokovu wa wakosefu na kwa uhuru na kutoka kwa kanisa. Mama Mtakatifu, na makayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Litania ya Bikira Maria. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utusikilize.
Kristo utusikilize.
Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu,
utuhurumie. utuhurumie. utuhurumie.
Utatu Mtakatifu Mungu mmoja,
utuhurumie.
Maria Mtakatifu,
utuombee.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, Bikira mtakatifu mkuu wa mabikira, Mama wa Kristo, Mama wa neema ya Mungu, Mama mtakatifu sana, Mama mwenye usafi wa moyo, Mama usiye na doa, Mama usiye na dhambi njema, Mama wa Muumba, Mama wa Mkombozi, Bikira mwenye utaratibu, Bikira mwenye heshima, Bikira mwenye sifa, Bikira mwenye enzi, Bikira mwenye huruma, Bikira amini, Kioo cha haki, Kikao cha hekima, Sababu ya furaha yetu, Chombo cha neema, Chombo cha heshima, Chombo bora cha ibada,
utuombee. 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 utuombee.
Waridi lenye fumbo, Mnara wa Daudi, Mnara wa pembe, Nyumba ya dhahabu, Sanduku la agano, Mlango wa mbingu, Nyota ya asubuhi, Afya ya wagonjwa, Nabii, Malkia wa mitume, Malkia wa mashahidi, Malkia wa waungama, Malkia wa mabikira, Malkia wa watakatifu wote, Malkia uliyeumba pasipo dhambi.
utuombee. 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 utuombee.
Siri.
Zatoka mwaka jana. Habari za Krismasi, habari za mwaka mpya. Kwa kweli natumaini ni njema. Namshukuru Mungu kwa yote, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunazo, lakini basi hatuna budi kuwa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Ametuvusha salama mpaka leo tumekutanika tena kwa ajili ya kuendeleza utume wetu. Basi mada yetu ya leo ambayo nimeiandaa inatoka Mathayo 13. Kwa wale walio na Biblia naomba tufungue Mathayo 13. Alafu Mathayo 13 mstari wa 24 hadi wa 30. Mstari wa 24 mpaka wa 30. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Neno la Bwana. Basi somo hili au mstari huu ndio utakaotuongoza katika tafakari yetu ya leo. Basi tuanze kwanza kwa kumsifu Mama Maria ambaye kwa kweli ametutendea makuu kwa maombezi yake. Tusimame. Mara ya mwisho niliwafundisha huo wimbo. Mimi nilijifunza nilikuwa mdogo sana. Siku hizi tumeusahau sahau. Nasema nyinyi, mimi nikisema Mama Maria, nyinyi mnaitikia ametenda maajabu, ametenda maajabu. Kwa hiyo tena ametenda maajabu hapo. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu.
Basi tunaimba sasa. Mama Maria ametenda maajabu. Mama Maria ametenda maajabu. Mama Maria ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Na Yosefu ametenda maajabu. Yosefu ametenda maajabu. Yosefu ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Na Elita ametenda maajabu. Takatifu Rita ametenda maajabu. Alita ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Watakatifu wametenda maajabu. Watakatifu wametenda maajabu. Haya, safi sana. Huo ni wimbo wa sifa kwa Mama Maria. Ametenda maajabu Yosefu, watakatifu wengine. Usikae. Nina mama yangu asiyeshindwa. Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe. Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe. Mama imara asiyeshindwa. Nina mama,
Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina mama
yangu asiyeshindwa kamwe.
Mama imara
asiyeshindwa kamwe.
Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe. Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe. Maria mama yangu asiyeshindwa kamwe. Mama imara asiyeshindwa. Nina mama,
Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina mama,
Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe.
Maria mama
yangu asiyeshindwa
kamwe. Mama imara
asiyeshindwa
kamwe. Hata wanicheke, hata wazushi, Maria mama yangu asiyeshindwa kamwe. Mama imara asiyeshindwa kamwe. Nina mama,
Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina mama,
Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe.
Maria, Maria, Maria mama asiyeshindwa kamwe.
yangu
Mama
imara asiyeshindwa kamwe.
Hata watu seme, hata watu cheke, hata watu sengenye, hata watu zushie, Maria mama yangu asiyeshindwa kamwe. Mama imara
asiyeshindwa kamwe.
Nina mama,
Nina mama yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina mwombezi wangu asiyeshindwa kamwe. Maria mwombezi wangu asiyeshindwa kamwe.
Mpaka mstari wa 30. Katika somo hili mambo makubwa yanayozungumzwa ni habari ya magugu na ngano, ambako tumesikiliza habari za magugu na ngano, na Yesu akawa anazungumza kwamba haya magugu na ngano lazima yaishi pamoja, yakae pamoja. Kwa hiyo mada yetu ya leo itahusu au itakuwa ina kichwa cha habari kinachosema kuishi na adui. Kuishi na nani? Kuishi na adui. Kuishi na adui. Hiyo ndio mada kubwa, unaweza kuandika kama kichwa cha mada au cha habari. Kuishi na adui. Nani anampenda adui? Nani anampenda adui? Kuna mtu anampenda adui hapa? Wote tunawachukia. Hivyo. Nani anayependa adui? Nani anayependa mtu anayekuibia? Nani anayependa mtu anayekusema vibaya? Nani anayependa mtu ambaye anakuloga sijui, anakusengenya, anakufanyia mambo ya kila ovyo, kila jambo lililo baya? Siku moja tulikuwa sehemu fulani kwenye majadiliano ya mikutano mmojawapo wa kijimbo, akazungumzwa adui mmoja kwamba bana, unajua sisi tuko na watu humu humu kanisani, humu humu kanisani, humu humu kuna watu wengine, yani wao wanalinanili kanisa, sijui wanalishtaki, wanalifanya nini na nini na nini. Aliongea yule baba. Baada ya kuongea, akasimama mtu mmoja akasema, yani yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Yaani huyo tunamuita, haiwezekani mtu ukatembea na nyoka mfukoni. Hiyo ilibidi tutoke nayo, ilikuwa ndio usemi maarufu wa siku kwamba unaweza ukatembea na nyoka mfukoni. Unaweza ukatembea na nyoka mfukoni, hasa wale akina baba au akina mama, ndani ya zile pochi zenu unaweza ukawekamo na nyoka alafu unatembea naye. Au kwenye mfuko wa suruali unaweza ukaona ukatembea na nyoka. Labda wewe unatokea Bujora. Wa Bujora nyoka kwao dili. Manake ni sehemu ya kuwaingizia kipato. Watu wanashangaa watu kucheza na nyoka, wao wanacheza nao. Alafu nyewe mnaposhangaa wao wanakula hela. Ndio utamaduni hivyo. Kwa hiyo basi unaona unaweza ukatembea na nyoka mfukoni. Je, unaweza ukaishi na adui? Unaweza ukaishi na adui. Ni mambo magumu, lakini kwa nini nimeileta mada hii? Naileta mada hii kwa sababu ni mada ya msingi sana katika maisha yetu ya Ukristo, na ni mada ambayo inagusa maisha yetu ya kila siku. Yaani iko kwenye familia zetu, hauwezi ukakwepa. Sasa lazima tujifunze kuishi na adui, kwa sababu ngano na magugu ni lazima vikue pamoja. Yaani lazima vikue pamoja, lazima vistawi pamoja. Kwa kweli kawaida, hata katika hali ya kawaida unapopanda mahindi, waga yanatokea nini shambani? Ukipanda mahindi, yanaota mahindi tu. Kwanza waga tunachokifanya, waga tunalima. Kuna mtu anaga waga anaenda anapanda mbegu kwenye shamba ambalo hajalima. Huwa tunalima kwanza, alafu ndio unapanda mbegu. Lakini baada ya muda kinatokea nini? Yanatokea magugu. Kinachofuata ni nini? Palizi. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa palizi. Tunafanya palizi kuondoa magugu. Kwa hiyo kila shamba utakalolima lazima kutatokea magugu. Na hekima ya kibinadamu inatuambia nini? Hekima ya kibinadamu inasema ng'oa magugu, palilia, palizi, fanya palizi. Hiyo ndiyo hekima ya kibinadamu. Lakini sasa mimi nataka kuambia hivi, kuna hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu sio hekima ya nini? Hekima ya Mungu sio hekima ya kibinadamu. Hekima ya Mungu, Hata hayo majani unayoyang'oa, unayoyafanyia palizi, na yenyewe yaliumbwa na nani? Kwa nini wewe unakutoa? Yakale wapi? Polisi. Anawauliza, nyinyi mnaua viumbe vya Mungu. Kwani majani yaliumbwa na nani? Sasa nyinyi mbona mnayatoa? Sasa ndio hapo uone kwamba hekima ya Mungu jinsi ilivyo inaenda kinyume na sisi. Mawazo yangu si mawazo yenu, Bwana anasema hivi. Hekima yangu sio hekima yangu yenu, njia zangu sio njia zenu. Kwa lazima tujifunze njia za Mungu katika maisha yetu, kwa sababu njia zake sio njia zetu, sheria yake sio sheria yetu, amri zake si amri zetu, namna yake ni tofauti. Yaani Mungu ana namna yake ya utendaji. Sasa hiyo ndio lazima tujifunze, lazima tuifuate. Au nyie mnasemaje? Mnataka tufuate njia zetu au njia za Mungu? Tufuate njia za Mungu, mtaziweza? Au mnasema tu maneno? Mnazijua njia za Mungu nyinyi? Mtaziweza? Mnataka tufuate amri zetu, amri za Mungu? Mtaziweza? Mtaziweza? Tafakari vizuri. Unatakiwa ukae chini utafakari, alafu uchukue hatua. Sio njia rahisi. Lakini basi ninachotaka kuambia ndugu zangu, kuna njia za Mungu, kuna hekima ya Mungu, kuna sheria za Mungu, na hizi zote ziko kinyume na mawazo ya kibinadamu na fikra zetu. Sasa ndio maana nimeanza kwa mfano tu huo kwamba katika hali ya kawaida sisi kama binadamu tuna hekima zetu. Hekima zetu binadamu ni hizi. Unapopanda mahindi au unapopanda mbegu zozote, maharage, manini, whatever, kinachofuata baada ya kupanda, kwanza unachotakiwa tunachokifanyaga, tunasafisha shamba. Tukishafanya usafi wa shamba tunapanda. Tukishapanda tunataka vyote tu vile tulivyofanya nini, tulivyovipanda. Vile ambavyo hatujavipanda hatuvitaki. Lakini Mungu anasema vyenyewe viende wapi? Na Mungu naye vinakuwemo humo humo. Kwa hiyo na baada ya muda unaona na magugu yanatoka. Yakishatoka unasema nitawakomesha. Wengine wanachukuaga dawa ya sumu, wanazitandika sumu. Yale majani yote yanafariki, zinabaki nini? Zinabaki mazao tu. Wengine wanachukua jembe wanapalilia. Sasa hiyo sio hekima ya Mungu. Na Yesu anakutana na swali kama hilo hilo. Hapa kuna magugu na ngano, zimepandwa ngano. Sasa hapana kuyapalilia, yaache. Unaona Yesu ana hekima ya Mungu. Wanafunzi wa Yesu wana hekima ya kibinadamu. Wanasema tuyapalilie, tuyapulizie dawa, tuyaue. Wenyewe sasa yenyewe yaende wapi? Huu unaona kwamba ndugu zangu, hivi vyote ni viumbe vya Mungu. Na ndio maana unaona Mungu anasema kwamba lazima tuishi wote pamoja. Na ndio maana nimekuja na hii mada ambayo inasema kuishi na adui, kuishi na magugu ndani ya nyumba, kuishi na nyoka mfukoni au kwenye zile mabegi mnabeba nyewe wa mama zinaitwa nini? Wengine wanazitaka hot pot, wengine wanaziita sijui mikoba, wengine wanaita pima joto, mimi hata sielewi. Maana zingine kubwa kweli utafikiri anaenda safari, zingine ndogo, unasema hii huyu ana hela nyingi mno, amebeba mkoba wote huo. Lakini kumbe huo mkoba una kila kitu, umebeba kila kitu, ipo na nanili ile meza mnaotumia kuvaa uso asubuhi mnaita dressing table, imo humo humo. Kwa hiyo basi, lakini sasa humo humo sasa nilikuwa nazungumzia huo mkoba huo kwamba unaweza ukatembea nayo nyoka humo.
Unaweza ukatembea na nyoka mfukoni, unaweza ukatembea na nyoka kwenye mkoba, unaweza ukaishi na magugu. Kuna mambo ndugu zangu, ndiyo unaona kabisa kwamba Ukristo lazima upimwe. Imani lazima ipimwe. Lazima imani ipitie majaribu na ya shuleni. Yaani yanafanana. Tena yawezekana yale ya shuleni yakawa nafuu. Kwa hiyo wale mliokuwa mnachenga kwenda shule, hamwezi mkachenga mitihani ya maisha. Yaani mitihani ipo tu, hata kama hukuifanya ile ya darasani, lakini ile ya maisha ya kila siku lazima uifanye. Na wengine wanasema kwamba mimi bana, mimi nitaenda tu mbinguni bila mitihani. Hakuna, hata Ukristo una mitihani. Tena mitihani ya Ukristo ni mizito. Kwa hiyo lazima tujue hilo pia kwamba yani maisha ya shuleni kulikuwa na mitihani mingi, si ndio? Kuna majaribio, kuna mitihani sijui ya mwisho wa mwaka, kuna mitihani ya mwisho wa wiki, kuna mitihani ya wanaitwa, ipo na ile mitihani ya kushtukiza inaitwa gani? Wanaita quiz. Eti unashangaa tu teacher linasema funika madaftari, weka chini, shika kalamu na karatasi, swali dakika 5. Yaani hapo ndio unachanganyikiwa, hata ulikuwa hujajiandaa. Na kwenye maisha ni hivyo hivyo. Yaani kuna matatizo mengine, umetoka tu zako nyumbani vizuri, yaani unajua tu umeamka vizuri na starehe zako na raha yako safi, unapewa habari mpaka unasema hii ni habari mbaya nzuri, yaani unachanganyikiwa. Quiz tayari umepewa. Au muongo kwenye gari, unashangaa nakuja mtu kwenye daladala, umepanda, umetoka, mtu anakuja anakusemesha jambo unashangaa, au anakukwaza mpaka unasema jamani, huyu si nimpige kofi au nimtukane. Yaani mtu anakupa jaribu, umeamka umepiga vizuri, alafu unapanda daladala unakutana na mpagani, sijui mpagani, sijui. Yaani jamaa tu anakuchokoza. Huruma ya Mungu yote unaisahau, unaporomoka matusi. Mpaka malaika wanaanza kushangaa, wale malaika wa usiku wanaanza sasa, huyu ndio tulikuwa tunasali naye huruma ya Mungu. Kumbe yeye amekosa atakuwa na huruma. Unataka kuishi kuwa salama, usisali sana. Usiwe unasali sali sana. Samahani, lakini kama na wa kwanza. Lakini nawapa tahadhari. Unajua ukijua maarifa inakusaidia. Wewe kama unapenda kusalisali sana, na majaribu yani yatakuwa sana sana. Yaani utakuta na majaribu mengi. Yale majamaa yale ambayo hayana hata rozari, hata kipande cha rozari, yani hakana, hana. Yaani unajua kuna rozari waga zinakatika katika. Yeye hata ile hata kile kipande cha rozari hana. Ni jamaa alipo. Alilaga hata mitihani. Lakini wale ambao tunashinda kwenye magloto na kwenye, ndio hivyo ndugu zangu. Kwa sababu hata shetani anapenda kutikisa wale ambao walio nini? Waliosimama, si ndio? Hii hata Yesu alisema wenye afya, wenye afya, mwenye afya hawamhitaji daktari, wale wasio, bali wanaomhitaji walio wagonjwa. Sasa tuichukue hiyo hiyo sentensi tuipeleke kwa shetani au kwa upande ule mwingine. Hivi shetani anawahitaji wa dhambi? Shetani anawahitaji wa dhambi? Kwa sababu si tayari wako upande wake. Sasa anawahitaji wa nini? Huyu tayari yumo kwenye daladala. Yaani kwa mfano kama konda tu akishaingiza abiria kwenye nini? Kwenye daladala. Kwani kichwa waga anaweka kichwa cha konda waga kinakuwa nje, kinakuwa ndani. Mnaposafiri kwenye daladala, kichwa cha konda waga kinakuwa wapi? Kwa sababu anawahitaji tena nyinyi. Tena ukimsumbua na kutukana na tusi pumbavu. Lakini walioko nje anawabembeleza.
Wewe ukitaka kushuka nakwambia asubiri kituo. Lakini akiona wa nje asubiri hata kituo. Hapo hapo. Kwa sababu si wako upande wake tayari. Kwa hiyo hao wanahitaji kupewa majaribu hao? Hawahitaji majaribu. Wale wanaohitaji majaribu ni wale wako upande huu mwingine. Hao ndio sasa wanatakiwa kutikiswa ili na wenyewe waje kwenye hii kambi. Kwa hiyo unaona ndugu zangu, kweli unaona maadui, kama unasali unajibidisha katika ibada, majaribu lazima yapo na mitihani itakuwa mingi. Mitihani itakuwa mingi, majaribu yatakuwa mengi, mambo mazito mengi yatakupata wewe. Kuna watu wengi sana walianza vizuri. Hata Yesu mwenyewe alitoa mfano wa magugu wa nanili wa mpanzi aliyeenda kupanda mbegu. Kuna zingine zikaanguka huku, zingine zikaanguka huku, zingine zikaanguka huku. Lakini unaona kwamba zilizoanguka kwenye miiba zilisongwa songwa. Kwa hiyo imani lazima isongwe songwe na miiba na nini itasongwa songwa. Kwa hiyo imani lazima itapitia majaribu usipokuwa makini. Lakini ninachotaka kuambia kwamba lazima maisha ya Ukristo ni sawa sawa tu na maisha labda ya shuleni. Tunapitia majaribu, mitihani na hizo quiz za kushtukiza kama nilivyokuwa nazisema, mambo usiyoyatarajia, habari usizozitarajia zinakuja. Kwa hiyo maisha, ndugu zangu, yamejaa majaribu sana. Na majaribu yetu haya yanakwenda yanabadilika kadiri tunavyopanda level tofauti tofauti. Kama vile Mtakatifu Paulo anavyosema, nilipokuwa mtoto niliwaza kama, nilipokuwa kijana niliwaza kama kijana. Nimekuwa mtu mzima ninakutana na majaribu ya utu uzima. Nimekuwa mzee nakutana na majaribu ya uzee. Kwa hiyo hata haya majaribu yetu ni kama mapito. Ni ya mapito. Na utajaribiwa kwa kadiri ya nini? Ya umri, nafasi ulionayo na imani ulionayo. Utajaribiwa, utapewa mzigo. Mimi mara nyingi huwa nawapa watu mfano. Wakati sisi tunakuwa vijana, tuko watoto, tulikuwa tunaenda kufanya kazi za shamba. Siku za Jumamosi ni siku za shamba, kazi za shamba. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kule labda kwenye kufanya palizi au sijui nini, lakini nataka nizungumzie hasa wakati ule wa mavuno. Wakati wa mavuno mnaenda labda kuvuna mpunga au mahindi au mihogo, mnang'oa. Mama alikuwa anatupangia, kila mmoja anapewa kifurushi kulingana na nini? Na umri wake. Kila mmoja anapewa kifurushi. Wewe si umekuwa mkubwa, mifupa imeshakuwa nini? Imara ya kichwani, unabebeshwa mzigo unaoendana na umri wako. Kwa hiyo ndugu zangu, hata majaribu ni hivyo hivyo. Mungu ataruhusu majaribu ya kupige kadiri ya nini? Kadiri ya imani yako. Mungu hawezi kukuruhusu ukajaribiwa zaidi ya nini? Ya imani yako. Kwa hiyo hata yale majaribu, kila mmoja hapa najua ana mahangaiko yake. Wengine wanasema, mi Mungu ameniachia, amenitwisha mzigo mkubwa. Wengine wanasema, mimi msalaba wangu sio wa mbao, mimi ni wa chuma. Afadhali hata wa chuma, wa kokoto ulishai kubeba, wa zege. Niulize mimi, nilishai kutengeneza msalaba wa zege nikautengenezea chini. Nikafikiri tu kwamba yani tutashika kamba au tutauinua tu kama vile alivyomuinuaga Yesu pale Kalvari. We, ulitaka kutoa roho za watu. Haikuwezekana.
Ilibidi tubomoe, tuusimamishe, tuijengelee hapo hapo kama tunajenga gorofa. Hauwezi ukaunyanyua msalaba wa zege wewe. Hauwezi. Sasa ndio hivyo. Wengine wanasema, yaani mimi msalaba wangu ni wa chuma, sio wa mbao. Nasema afadhali na wa Yesu. Unajua kuna watu wengine wanasema wanateseka kuliko Yesu. Wanasema hata Yesu nafuu. Yaani mimi nilionayo Father, hata ya Yesu nafuu. Mimi hayawezekaniki. Mimi namwambia wewe, hata ya Yesu kabisa unamzidi Yesu msalaba. Mimi namzidi kabisa. Namwambia Yesu ameibeba dunia yote hii. Wewe umebeba ka familia tu ka mwanaume kana kuchanganya. Msalaba ulionao ka mwanaume tu kamekuchanganya. Je, ya dunia nzima hii? Ndo anasema ila kweli kumbe kweli Yesu wa kwako mzito. Yaani mimi umenishinda wa mwanaume tu. Ametelekezwa tu na kama mwanaume akampi matumizi. Yaani ameshashiba, roho imepasuka. Anambia wewe utayaweza ya Yesu aliyoyabeba. Kwa hiyo lakini unaona ndugu zangu, kila mmoja kweli anajaribiwa kulingana, yani ninachotaka kukuaminisha ya kwamba yote unaokutana nayo yako ndani ya uwezo wako. Yote yako ndani ya nini? Ya uwezo wako. Yaani Mungu ni Baba na sisi wote tunakiri hilo, na ndio maana tunamuita Baba. Tunamuita Mungu ni kama mzazi, hawezi kukujaribu kupita uwezo wako. Ni kama vile mama mimi au mama yako au mimi vile mama yangu alikuwa anatufanyia, anatupa mzigo kulingana na uwezo. Kwambia wewe ni mkubwa kuliko huyu, kwa hiyo unabeba huu. Na tulikuwa tunaifikisha mizigo kwa sababu tulikuwa tunapimiwa sawa sawa. Sasa na Mungu ni hivyo hivyo, anataka uubebe huo mzigo. Anaamini kabisa utafikisha. Sasa wewe unalalamikaje? Yaani kuna watu wengine yani ni kulalamika tu. Yaani wenyewe wanataka watembea hawana mizigo. Sasa hii inakuwa changamoto. Ni sasa tu sasa na tukirudi shuleni, ni sasa na mtoto yaani anataka asome bila mitihani. Kuna shule ya hivi. Siku moja tulianzisha mada. Maana mitihani ilikuwa mingi sana. Tukaanza kusema jamani, si maisha ya shule yangekuwa mazuri sana. Hivi inawezekana kweli kuwa na shule ambayo haina mitihani? Itakuwa vizuri, yani isiwepo shule, unasoma tu, mitihani hamna. Inawezekana kuwepo shule ya hivi? Au nyewe mnaona huo mfumo ukiwepo itakuwa vizuri au si vizuri? Yaani unajua kwa nini mitihani inawekwa? Sasa tulijadili hivyo, kwa kweli tulikubaliana tukasema hivi, sisi tukiwa watu wazima tukikua, tulikuwa bado kwa watoto, tukasema lakini nimekuja kuwa mtu mzima na nikaenda nikajifunza ualimu, ndio nikajua kwamba nini maana ya mitihani. Nini maana ya mitihani? Kumbe mitihani ni ya lazima. Shule isiyo na mitihani hiyo sio shule. Kwa sababu mitihani ndiyo kipimo cha uelewa kwamba wewe umeelewa, umeelewa kiasi gani. Lakini pia mitihani ndio inaowatengeneza watoto wasimame katika mstari, kwa sababu anajua yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo lazima ajipange, kwa sababu vinginevyo yatakuwa yanasikitisha atakapopata zero. Kwa hiyo inabidi ajipange ili yajayo yanafurahisha. Lakini hicho ndicho kipimo cha kwamba wewe utakuwa wa kwanza, wewe wa mwisho. Vinginevyo utashindwa kuwa grade watu. Ni sawa sana umelima mahindi. Hata mahindi nayo waga tunayapa mitihani. Hata mchele, nyinyi kila siku mnapika wali. Chenga waga mnazifanyaje? Mnazipika. Mnazichambua. Kwa nini nyinyi zenyewe waga mzipika? Mnachagua. Kwa hiyo na mitihani yenyewe kazi yake ni kuchagua, kutoa pumba na Mchele. Huu unaona ndugu zangu, nawapa hiyo mifano mpate kuyapenda majaribu katika maisha. Mwanafunzi mzuri anapenda mitihani. Timu nzuri inaomba friend match, si ndio? Unaomba mechi. Sasa utajuaje kwamba Yanga na Simba nani zaidi kama Yanga wasipoenda uwanjani? Mtabaki mnabishana kwa maneno tu. Mimi zaidi, mimi zaidi. Ah, zaidi tu, dakika 90. Dakika 90 ndio tutajua Kagera Sugar na Simba nani zaidi. Ndio tutajua na Mbeya City. Tutajua nani zaidi. Hata kama mwaka jana walishindana, lakini lazima wajaribiwe Yanga, tujue kama kweli wao ndio washindi wa mwaka huu baada ya kushindwa miaka 4. Tujue kama kweli watakuwa mabingwa. Lakini unaona kwamba ni lazima, yani maisha hayawezi yakakosa upande wa upinzani. Hayapo maisha ya hivyo, na kuhakikishia hayapo. Labda mbinguni. Mbinguni ndiko shetani hayuko. Lakini huko duniani hutaki shetani. Wewe huko hii inawezekana kweli ukawa nanilii poli nanilii ukawa gerezani alafu makofi hamna? Haiwezekani. Haiwezekani ukawa shuleni haupigwi mitihani. Haiwezekani. Yaani kuna vitu haviwezekani. Sasa ni sasa yani na uko kwenye ndoa alafu ukutane na majaribu, unaishi peke yako? Si unaishi na mwenzako? Yaani lazima, yani lazima. Na kama ukutani naye ana matatizo mwenzako. Yaani ni sawa sawa tu na wale wakina mama wanatoka ule ukanda unaitwa ukanda maalum. Ukanda wa nani? Kanda maalum. Leo tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa pili, kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Zidumu fikra za mwenyekiti wa chama. Leo kuna mapinduzi, kuna Chama cha Mapinduzi wako Musoma kule, sivyo? CCM oye. Basi leo ni siku wao wanakumbuka miaka 45 tangia chama kimeanzishwa. Nilitaka kusema tu kwamba kule kanda maalum ambako leo CCM wameenda huko, kuna wakina mama asipopigwa anasema kuna ndoa hapa kweli. Ndoa gani hii haina hata wivu? Wivu wa mapenzi, yaani upigwi, ufokewi fokewi, utukanwi. Yaani ni ndoa iliyopooza. Yaani ni kama vile imeparalyze. Nilikutana na mama mmoja alinipa changamoto kweli. Kaniambia, padri uniombee. Nikuombee nini? Uniombee nipate mwanaume wa kunioa. Sasa mimi nikaanza kumshangaa yule mama. Nikasema, sasa wewe unapungukiwa nini? Yule mama ana uwezo. Akina mama siku hizi si mko vizuri? Ndio mnaotutunza siku hizi. Akina baba bwana ndio hivyo. Akina mama oye. Nchi ni yenu. Mliomba 50 kwa 50, sasa hivi imekuwa 70 kwa 30. Haya bwana, mmetupindua. Tungejua tungeikataa 50 kwa 50, kumbe mlikuwa mnatudanganya. Na nyinyi uongo mmezoea, kwa sababu hata Adamu naye alidanganywa hivyo hivyo. Kina mama waongo wanajua kweli kuongo, lakini ukiwakubalia wanapitiliza. Sasa wabunge ni nyinyi, bungeni ni nyinyi. Sasa sisi tumebakiza nini? Suruali tu sasa. Hela zote mnazo. Tulisheni sasa. Tubebe na migongoni na mbeleni mkubebe. Lakini nitaka kusema hivi, huyu mama kwa kweli yuko vizuri. Ni mpalanganaji. Najua kuna wamama wachapakazi. Kuna wimbo mmoja aliimba yule dada naupenda, siku hizi hawauimbi sana.
Unasema kina mama na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Wala kapenda ukawimbo. Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Wanawake wanashakilika siku hizi. Wewe ukitaka kujua kweli wakina baba wamepinduliwa kiuchumi na wanamama. Ukitaka kujua kwamba wakina baba wamepinduliwa kiuchumi, panda magari ya saa 11, daradara zile za saa 11. Ndio utajua siku hizi wafanyakazi ni wakina baba au wakina mama, ndio utajua. Na kama ndio wakina baba wakina mama wanaamka saa 11, saa 10 hawako kitandani, mnabanana kwenye daladala. Yaani mimi bado sijapata somo hapa. Inawezekanaje mwanamke saa 11 kamili yuko kwenye daladala? Maana yake ameamka saa ngapi? Saa 10. Alilala na nani? Yaani uelewi, kuna mambo mengine unaanza kusema hapa kuna shida kwenye ndoa humu. Shida ni kubwa. Yaani changamoto ni kubwa, lakini sitaki kufika huko. Mimi tu nitaka niseme kwamba ukitaka kujua kweli wakina mama wanafanya kazi na ndio wanaomiliki pesa sasa hivi, panda daladala. Yaani sio tu serikalini kule, kwa sababu Samia sijui anaongoza nchi na nini, achana na mambo hayo. Njoo sijui bungeni, achana na stori za serikalini, kwa sababu hizo zingine ni ajali, hazikupangwa, si ndio? Kwani kuna mtu alitegemea? Zingine ni ajali tu zimetokea, basi gari limekosa dereva, hata konda waga anaendesha kama anajua jua. Dimaka nyongi nyonga kama basi analinyonga nyonga tu. Hata kama mnaenda basi alirudi anajua kunyonga nyonga, anajua na kuna gia namba 1 na 5, basi tunasali tu mfike salama. Dereva wa chako dereva. Ndio hivyo. Lakini nachotaka kusema sio tu serikalini, nenda hata kwenye familia. Unaona kweli akina mama wanafanya kazi. Kuna ishara tu za kutuonyesha, kwa sababu saa 11 hawapo kitandani. Zamani ilikuwa ni hivyo, saa 11 baba hayupo kitandani, sivyo? Siku hizi mnawaacha. Ya mimi waga najiuliza sasa, kama wako saa 11 kitandani, maana yake huyu amemwacha mwenzake. Kama na mwenzake. Huyu unaona wana nanili. Sasa mama yuko vizuri, akaniambia Father, yaani unajua sababu mimi sikuelewa, kwa sababu alikuwa hela nazo. Na tunachotafuta duniani ni nini? Si ni hela. Kwani nini? Ukila ukashiba na hela unazo, una shida nyingine. Kama mama una shida gani? Si hela unazo, shida iko wapi? Ananiambia Father, yaani mimi kweli hela ninazo na nini, kazi zipo. Yaani masuala ya kula, kuvaa nini, hayanisumbui hata kidogo. Kila akasema wakati mwingine Father, yani waga najisikia tu kutukana tukanwa tu, kufokewa fokewa, kugombezwa gombezwa tu. Yaani kupewa kwa utaratibu fulani, yaani kuwa chini ya mtu. Nikasema kweli baba kichwa cha familia. Yaani kwenye masomo pia tulijifunza hivyo. Kinachomuonyesha huyu ni nani ni nini? Ukikifunika kichwa cha mtu utajua huyu ni nani. Ndio ujue kwamba kweli familia ni baba. Yaani familia isiyokuwa na baba inakuwa kama vile mwili usio na kichwa, huwezi ukautambua huu ni. Lakini nilikuwa nasema tu kwamba yule mama akawa anaonyesha kabisa kwamba anamhitaji baba. Walau hata yale tu yale mafokeo fokeo yake tu na nini yanatosha. Alilonimaliza kabisa nikaondoka nalo hilo, nikasema hilo sitalisahau, mengine yote nitasahau. Akaniambia, unajua Father, nikupe siri moja. Nikamwambia nipe. Hela ya mwanaume ni tamu.
Pole. Yaani kama vile wimbo ule unaitwa Bia Tamu. Na yeye akasema hivyo, hela ya mwanaume ni tamu. Nikamwambia nifafanulie. Akanifafanulia. Akasema yani mwanaume unaweza ukawa mwanamke na hela zote, hela nini sio shida. Lakini ukipewa tu ile ya mwanaume, yani ukipewa tu ile ya mwanaume, yani ile ya mwanaume inakuwa sijui na nini, yani inakuwa yani eti akina mama ni kweli si kweli? Au hayo ni matatizo yake binafsi? Ni matatizo yake binafsi. Yawezekana ikawa kweli, lakini nafikiri ni saikolojia. Mungu anaye ametuumba hivyo tu. Wala najua hamtaki kusema ukweli kwa sababu mnaona hayo yani Lakini unajua vitu vingine ni kukubali tu, kwa sababu huwezi ukabadilisha saikolojia. Tunaweza tukasema 50 kwa 50, nini nini, haki sawa na nini. Saikolojia ukajifanya wewe ni mwanamke ukawa unatembea na unatikisa limwili. Lakini kuna vitu huwezi ukabadilisha kwa sababu kila kitu ni cha kiume. Sauti ya kiume, kucha za kiume, nywele za kiume. Utayabadilisha yote hayo, utapambana na Mungu, utamweza? Yaani huwezi. Wewe hata kama huu unajifanya wewe mwanamke, unajifanya kuwa shoga, huwezi. Unaweza ukabadilisha labda kiungo kimoja, utabadilisha kucha? Kwa sababu kucha za mwanamke zinajulikana, vinyweleo vya mwanamke vinajulikana. Ukiweka hivi limwili lako, mamiguu hayo ukiangalia, mbona huku miani? Alafu mtu yani kila kitu ni huwezi ukashindana na Mungu. Yaani kuna sehemu utakwama tu. Wapo akina Michael Jackson walikuwa na mahela mengi, wakaenda kubadilisha sura sijui nini, waliweza. Ukimwangalia hivi, kwa sababu hata mpaka mifupa, mbona hii mifupa yake, yani skeleton hili sio la kike, hili skeleton hili fuvu lake la kiume. Wewe utaweza kupambana na uumbaji? Tunasema huyu mwanamke kiongea unajulikana, hata kama sauti utaichengesha. Ukitoa hata ukilia unajua tu huyu analia mwanaume, huyu analia mwanamke. Kwa hiyo hatuwezi kumchenga. Lakini nitaka kusema kwamba huyu mama akaniambia Father, kwamba kweli tunahitaji adui katika, yani ukinzani fulani, maisha yaweze kuendelea. Tunahitaji ugumu, tunahitaji changamoto. Changamoto ndizo zinazoleta maendeleo. Uongo ukweli? Maendeleo yote yanaletwa na changa. Ukisoma historia ya maendeleo ya dunia, ukisoma historia ya maendeleo ya dunia na ukisoma kitu kinachoitwa historia, mimi ni mwalimu pia wa historia, ni somo nimebobea katika hayo, lakini ninachotaka kwamba nikwambie hivi, kitu kinachotengeneza historia leo hii, na mtu yuko Marekani hapa, unapiga simu kama yuko tu Tanzania, yuko hapa, unapiga halo halo, mnaongea. Imeenda zaidi ya kuongea, yani mnamtazama, mnaonana hapa, mnapiga story, unamuonyesha hata na machungwa yaliyoko na kuku wote walivyotaga nyumbani, anaona mazingira yote, unampeleka mpaka na kwa jirani, anaona. Nani alitegemea? Yuko Marekani, mwisho wa dunia huko, na wewe uko mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia zote, magharibi na mashariki zote zimewekwa pamoja na teknolojia. Nani alitegemea? Hiki ni kiumbe hiki kweli, hiki kiumbe cha namna gani? Yaani ni kiumbe hakieleweki. Ukikisema ni Mungu sio Mungu, ukiweka malaika sio malaika, kwa sababu kina dhambi ni balaa. Kwenye malaika kinagoma, kwa sababu ambao tuko karibu nao labda malaika. Malaika sasa wenyewe ni watakatifu. Sasa hiki ndugu zangu, kwenye malaika hakimo, kwa sababu kinauchukua ule ule uwezo, kinaweza kikafanya mazuri huo huo, yani hiyo hiyo akili kinaweza kikaamua kuitumia vizuri au kutumia vibaya, hiyo hiyo. Kama vile tu ulivyo mdomo, mdomo ule ule ndio tunaotumia salamu Maria na kutukana ni ule ule. Yaani ule ule salamu Maria umejaa neema, huo huo upumbavu.
Huo huo. Kwa hiyo ndio maana inabidi wakati mwingine mpaka midomo yetu ichomwe moto kabisa kuondoa uchafu uliotumika. Lakini nitaka kusema kwamba changamoto ndizo chanzo cha maendeleo ya dunia, na changamoto ndizo zinazotengeneza historia. Hakuna historia bila changamoto. Unajua zamani binadamu alikuwa halimi, na habari zamani binadamu alikuwa anaishi kama wanyama wengine wa mwituni, ndege, wanyama wa ndege wanalima au wanyama wengine. Hata Yesu mwenyewe alisema, tazameni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, hawakusanyi katika ghala, lakini Bwana Mungu huwalisha. Msiwe na wasiwasi eti mtakula nini tena mtavaa nini. Na mwanadamu zamani alikuwaga halimi, hapandi, hapalilii, hafanyi nini, maisha poa eti. Haulimi, haupandi, haufanyi nini. Ndivyo wanadamu walikuwa wanaishi. Hata leo kuna binadamu wengine wanaitwa Watindiga, sijui Wasandawe, wako kule, wao wanaishi kama wanyama porini. Wanawinda digidigi, wanawinda sijui vinini nini vile, wana wadudu wanakula. Na binadamu zamani tulikuwaga hivyo hivyo. Lakini changamoto yako unajua ni nini? Ili tumbo linahitaji lile mara ngapi kwa siku? Mara tatu. Alafu siku zao mnapenda kwa vialama hayo shawiza ambe. Kwa hiyo mnavyozaa mnaongezeka, si ndio? Mnapoongezeka wale digidigi wanaongezeka. Jana mmemla yule digidigi ambaye naye alitakiwa kuzaa. Nyinyi mnazaa, nyinyi mnakula digidigi. Zitaendelea kuwa hivyo hivyo. Mwisho wa siku digidigi wote wakaisha. Changamoto, msosi. Inafika saa 6 tumbo hamna. Unaenda unawinda, unarudi na mjusi. Ndio utapata akili kwamba hapa kuna jambo natakiwa nifanye. Ndio mwanadamu akapata akili ya kulima. Kwamba aha, kumbe inabidi nifuge ili hawa badala ya kuwa ninamtafuna nimfuge ili azae. Ndio ufugaji ukaanza. Changamoto inaleta maendeleo. Leo hii watu tunafuga. Ulianza kufuga kuku. Kuku wetu wa kisasa ukimfuga anataga mayai, anatotoa watoto mpaka ukamle ni baada ya muda gani? Kuku wa kienyeji anakuwa mpaka ukamlete mezani anatumia baada ya muda gani? Miezi 6 ndio unapata kitoweo cha mezani. Siku zote hizi miezi 6, nusu karne, nusu mwaka mzima unakula nini? Nasema mwanadamu jijumlishe. Siku hizi tuna kuku wanakuwa kwa siku ngapi? Wiki ngapi kuku anaingia mezani? Wiki mbili tayari yuko mezani. Watu wanapiga msosi. Changamoto zinaleta maarifa. Wewe unafikiri bila changamoto kuna maisha? Kuna watu wengine wanafikiri kwamba akiishi bila kufanya kazi, yani raha sana. Nani alikudanganya? Nani alikudanganya maisha bila kazi ni starehe? Waulize waliostaafu, watakwambia. Ndio wanajua umuhimu wa kazi. Kazi ni afya. Kazi ni utu. Yaani wewe unaheshimika kwa sababu ya kazi. Bila kazi wewe ni bure, hamna kitu. Kwa hiyo unabii kazi. Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba ndugu zangu, changamoto ndizo zinazoleta maendeleo. Ugumu tunaokutana nao ndio unaokufanya wewe uwe jinsi ulivyo. Yaani heshima yako iko katika magumu unaoweza kuyatatua. Heshima yako inajengwa na jinsi unavyoweza kutatua matatizo. Vinginevyo wewe ni nani? Tukuite jembe, jembe katika lipi? Umefanya nini mpaka wewe nikuite jembe? Na kunauza maharage ndio ya maza anaweka pale. Anauza biashara. Unataka kikombe unachukua.
Anakula kuku tu siku hizi. Afya njema. Ndio maana unaona watu wananawiri. Kwa shilingi 200 mtu anakula kuku. Basi kwa sababu anahitaji sehemu fulani tu ya kuku mle kwenye kuku. Alihitaji kuku lote. Anahitaji sehemu fulani tu. Sasa wewe, lakini unaona, yaani najaribu kuwaonyesha hayo muyaone kwamba kweli hayo yote yako ndani ya uwezo wako. Mungu hawezi kukubebesha mzigo likubwa. Kwa hiyo Mungu yote haya alipotuumba, alituumba kabisa, anajua mwanadamu ataweza. Na ndio maana Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati, hata kwenye shida, hata kwenye shida, hata kwenye matatizo ulionayo, Mungu ni mwema kila wakati. Wewe wapi? Kuna watu wengine wanasema Mungu ameenda likizo, sijui atarudi lini, likizo isiyoisha. Hanioni, hajawahi kuniona. Mungu ameenda likizo. Wengine wanasema mpaka Mungu amekufa. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema God is dead. Yeye bado mnaabudu Mungu alishaga kufa siku nyingi. Nyie mnahangaika kumuita na ndio maana haitiki. Kwa sababu achile. Ndio yeye alivyokuwa anawaambia watu kuwaondoa kwenye kumwabudu Mungu. Maana aliona watu wanahangaika, wanahangaika, akasema jamani, nyinyi tumieni akili zenu. Mungu alishaga kufa siku nyingi mno. Ndio kama mnabisha mbona hajajibu? Kama yuko hai, wewe una miaka mingapi unasali? Ah, mimi na miaka 4. Sasa miaka 4 yuko wapi? Wewe 6, wewe mpaka unazeeka bado unasali. Hajajibu tu sala. Achile. Kufa. Lakini kumbe unaona ndio hivyo. Ninachotaka kusema ni kwamba Mungu ni Baba. Mungu ni mwema. Ndio nakuuliza, je, ni mwema hata katika shida ulizonazo? Kweli? Kuna watu hapa bado wanahangaika, wanamtafuta. Kwani kinachowatembeza kwenye makanisa ni nini? Si shida. Mkipata shida ndio mnaanza kusema kanisa boyo. Hey, hamnaga Mungu huko. Hey, mnaanza kumtafuta Mungu. Wakati wa raha mko WAWATA, mnavaa na nguo za WAWATA kwa sababu mnanawiri. Zikija shida mnavua na mna mawawata yenu shida. Ndio nawauliza. Sasa siku moja naye yakampata. Maji yakazidi nini? Maji yakazidi unga. Kahangaika sijui nini, anaenda kwa paroko, paroko yuko bize nini, kama mnavyojua. Mapadri wana mahangaiko mengi, shida nyingi, kazi nyingi. Sasa akasema nafanyaje? Wapambe nao wapo, ukiwa na shida. Yaani kama vile tu unatafuta nyumba. Mungu anachokupa anajua unaweza ukakibeba. Anajua unaweza ukakibeba. Sasa shida ni pale ambapo wewe unaona kwamba umeonewa, sijui unadhulumiwa, sijui nini nini. Yaani unajiona kama dunia, yani sasa wewe umebeba msalaba wa zege, sijui wa chuma. Yaani unaona, yani mzigo ulionao wewe ni mkubwa kuliko Yesu. Yaani unaona hata Yesu hakubebeshwa kama wewe. Maana kuna watu wengine hapa, yani wanaona shida zao, yani zinamzidi Yesu. Hata Yesu hakubeba shida za hivyo. Sasa kuna waumini wengine wanakujaga kuleta kesi za ndoa kwa mapadri. Wanaanza kuongea shida. Mimi padri, mimi baba paroko, mimi naomba tu ndoa yangu, mimi niachane na huyu mwanaume au mimi niachane tu na huyu mwanaume. Mimi nipe tu talaka. Nawaambia wewe hamna. Unaanza sasa na wewe sasa na wewe ulishafundishwa huko seminari tu maneno neno kwa kuwatuliza watu na tu Biblia unafungua vipengele. Jamaa linakucheki. Kisha maliza lenyewe linakaa kimya. Conclusion, baba paroko, ni lini sasa tutanipa talaka yangu? Yaani Yote hayo kati ya kesi ambazo sizipendi parokiani ni za ndoa. Nikiletewa tunamwambia subiri kesho. Tumalize. Maana ukiwakutanisha wanandoa kila mmoja ni mzuri, mwenzake ni mbaya. Mpaka unasema jamani, sasa nyinyi yaani mimi nakwambia hivi paroko, kama wewe unaona mimi nakufungia kifurushi cha mzigo, anajua hiki utakibeba, na Mungu anajua kwamba hayo yote ambayo amekufungashia, yani hicho kifurushi ulicho nacho, yani ni saizi yako, wala hakijazidi hata nusu, yani kiko ndani ya uwezo wako, ila tu wewe hujaamua kama vile watu binadamu tunavyoamua. Ukikutana na changamoto lazima ukae chini uanze kusema tunatoboaje hapa. Ukikutana na shida lazima uone unatokaje. Tumeona binadamu wanatatua matatizo mbalimbali. Si nimewapa historia hizo. Leo binadamu wanafuga kwa sababu walikaa chini wakasema tunaishije. Mungu wala sio kama malaika, tuko pale katikati. Akili tunazo, utakatifu hatuna. Ndio utakapojua. Kwa hiyo na ndio maana Mungu alitupa hii, na ndio maana tukapewa tukatawale na tukafanywa watawala. Kwa nini Mungu alitupa tu? Mungu alitupa tukatawale, tukashema, tukatawale, kwa sababu katika viumbe vyote sisi ndio tumepewa hii akili ya kutengeneza mpaka ndege. Hata simba pamoja na ukali wake na uhodari wake, nasemea simba wa Serengeti, sio wa simba wa Msimbazi. Hata simba wale na ukali wake hawafanyi nini? Hawawezi wakatengeneza ndege. Ila wewe usiye na makucha hata ya kuua, lakini umepewa hii mashine. Hii mashine hii ni injini kubwa, hakuna mwingine anaye. Na ndio maana kwa kutumia hii mashine siku hizi tunachemsha maharage unayaweka pale, watu wanakuja kununua. Kwa mashine hii watu wanachemsha, wanakaanga miguu ya kuku wanaweka pale mashine, kwa sababu mashine, kwa mashine hii ndio maana unaona watu sasa hivi kuku uhitaji miezi 6, wiki 2 tayari unapiga msosi na maisha yanaendelea. Mashine. Sasa tumepewa uwezo huu ili tuweze ndio maana tu kwamba Mungu anayokupa sio kwamba hajui kwamba utayaweza, kwa sababu anajua si unayo mashine. Sasa wewe unashindaje kuitumia? Sasa ndio hapo sasa, kama huwezi kuona mbali, tafuta mwingine akusaidie namna gani unatoboa. Lakini ninachosema Mungu ni mwema. Kimwingia huyu anaweza akakwambia tatizo la uchumi. Maisha, uchumi, hela hamna. Hana hela, hana kipato, hana nini. Anatafuta kazi, hana nini, hana kazi, hana nini. Kila mmoja, mwingine ukienda anakwambia na ndoa. Ukienda huyu anakwambia watoto wananisumbua. Ukienda yule atakwambia ndugu zangu, huyu atakwambia. Kila mmoja ana stori yake hapo. Kila mmoja ana msalaba wake. Kama tunavyosoma, kila na mimi ninao msalaba wangu. Kila mmoja na misalaba yetu haifanani. Na maombi yetu hayawezi kufanana. Kwa hiyo kila mmoja anao wa kwake. Lakini kila mmoja analalamika. Lakini ninachokuambia kwamba huwezi kuwa mtakatifu bila huo msalaba. Yaani Mungu anataka wewe uwe mtakatifu. Na ndio maana amekupa huo msalaba, ndio maana amekupa huo mtihani. Yaani haiwezekani ndugu zangu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanafikiri kwamba ili Mungu kuwa mwema atuondolee hizo misalaba. Ni sawa sana shule isiyo na mitihani. Ni shule hiyo nayo. Kwanza hakuna furaha. Unafurahia nini? Kuna mshindi hapo? Furaha inaletwa baada ya nini? Ya kushindana na kushinda. Sasa kama unataka kufurahi maana yake nini? Si lazima ukubali msalaba. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, kuishi na adui ndio mada yetu. Lazima tuone adui yako ndiye anayekufanya wewe uwe mtakatifu. Maadui ndio wanaotengeneza watakatifu. Changamoto ndio zinazotengeneza watakatifu.
Kama vile tunavyoona changamoto ndio zinatengeneza wanasayansi. Leo hii kuna wanasayansi tunaowasifia duniani, akina Pythagoras tunawasoma mpaka na Pythagoras theory ni jina la mtu. Basi tumshukuru Mungu. Huo ndio mwisho wa mada yetu ya leo. Tusimame sasa. Mama Maria meshasahau ametenda maajabu tatu. Mama Maria ametenda maajabu. Mama Maria ametenda maajabu. Mama Maria ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Watakatifu wametenda maajabu. Watakatifu wametenda maajabu. Watakatifu wametenda maajabu. Sifuni jina lake. Basi tujifunze kwa Kilatini kidogo. Laudate, lauda. Sema sasa mimi naanzisha hivyo. Twende vizuri. Laudate Maria, Laudate Maria, Laudate Maria, Laudate Maria. Tena Laudate Maria, Laudate Maria. Mna akili nyinyi, yaani mara moja tu mmeshaelewa. Kwa hiyo basi tunaenda sasa kwa haraka, sivyo? Laudate. Ananiacha naanzisha mimi, nikianzisha ndio mtaifuata, sawa? Nakuwa nabadilika badilika kaa kinyonga. Haya, na tunaenda. Laudate Maria, Laudate Maria hapo. Laudate Maria, Laudate Maria. Tumsifu Maria, tumsifu Maria.
Tumsifu Maria, tumsifu Maria.
Tumuombe Maria, tumuombe Maria.
Tumuombe Maria, tumuombe Maria.
Tumpende Maria, tumpende Maria. Laudate Maria, Laudate Maria. Bali aliutakasa. Tunaomba utuondolee dhambi zetu, aiwezeshe na sadaka yetu kukupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukukiri wewe mtukufu kwa unayoyatenda katika watakatifu wote, na hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri, kuitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe wenye shukurani. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani, na ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne na karne, pale ambapo Kwa kutazama unyonge wa mjakazi wako, ulimtoa kwa njia yake mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe: Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mbinguni, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli utakase vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu wetu Mkuu Renatus Nkwande na Wakristo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume Mtume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tuinamiane ishara ya kupeana. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tumbo la Bikira Maria lililomchukua mwana wa Baba wa milele. Tuombe. E Bwana, tumepokea sakramenti takatifu huku tukifurahia sikukuu ya Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utuwezeshe kuhudumia vyema fumbo hili la ukombozi wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa matendo yote Bwana uliyonitendea, ninakushukuru Bwana, asante. Siwezi kulipa fadhili ulizozitenda, siwezi fananisha wema wako na chochote. Fadhili zako ni njema kuliko vitu vyote, ninakushukuru Bwana, asante.
Moyo wangu tulia. Kawekamo kuna utakatifu. Moyo wangu tulia. Karibuni sana katika kilima kitakatifu, ili kwa maombezi yake Bikira Maria Malkia wa mbingu na dunia, na kwa maombezi ya yule Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, sote tupate kutakaswa na mwisho wa siku tuwe watakatifu. Asanteni sana mahujaji wote kwa kufika siku ya leo. Baba Padre Ibrahim Ngasa na mapadri wote mliotuhudumia leo, asanteni sana. Kwa namna ya pekee tunashukuru kwaya zetu mbili ambazo zimehudumu siku ya leo, Moyo Mtakatifu wa Yesu Kawekamo na Yohane Mbatizaji kutoka Kishiri. Tunajua tumewashtua sana, taarifa mmepata juzi tu na mmekubali kuja kutuongoza kwa nyimbo. Tunawashukuru wenzetu ambao hawakupata ruhusa ya paroko wao kushiriki nasi kuimba hapa. Terezia wa Mtoto Yesu kutoka Isagenge kule Nyakato hawakupewa ruhusa ya kuimba, ndio maana leo hatuko nao katika uimbaji. Lakini pia tunawashukuru wachache ambao tumewaona wako nasi katika mafungo haya, kwa sababu walipewa ruhusa ya kuja kufunga na sio kuimba. Lakini pia tunawashukuru sana kwa wimbo wao walioimba wa kuhamasisha waamini wa Jimbo Kuu la Mwanza na Tanzania nzima kuja Kawekamo. Wimbo huo tumepata, tunashukuru, ni wimbo mzuri na tutaanza kuupiga kuanzia jana. Umeanza kupigwa Radio Maria na utaendelea kupigwa kuelekea hija yetu ya mwezi wa 9. Tunaendelea kuwaombea, tunaamini kwa msaada wa Mungu na kwa maombezi ya Bikira Maria, vikao vinavyoendelea huko Nyakato vitaweza kuleta matumaini na tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika swala zima la uimbaji katika madhabahu hii. Tunawashukuru mahujaji ambao kwa namna pekee tunaendelea kujitoa kwa ajili ya ununuzi wa viti. Tumefikisha viti 200 mpaka leo. Asanteni sana. Tunaomba wale ambao waliahidi pia waweze kukamilisha ahadi zao kwa wakati.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Ni kweli samani, labda kwa wale wenyeji wa parokia za jirani jirani, Nyamano sijui nini, ambao tunazunguka zunguka maeneo haya. Pale tuna masista wa Nigeria pale kwenye parokia yetu ya Tarazo. Sasa wao wamesema watakuwa wanafundisha tuition ya Kiingereza bure kila Jumamosi kwa watoto wetu. Jamani, Tarazo kumenoka. Leteni watoto wenu pale. Wamesema wakiona basi tuna mwitikio mzuri wataongeza labda na siku ya pili, kwa maana ya siku ziwe walau siku mbili. Lakini lengo watoto kwenye mashule kule toa na wenyewe wameona watoe sadaka yao. Darasa linaanza saa 3 asubuhi kwa masaa mawili mpaka saa 5. Karibuni.